Hata masahaba walikuwa na marafiki, Mtume alikuwa na marafiki. Angalia rafiki yako anakupeleka wapi, anakuambia nini, anakupa mawazo gani. Leo kuna baadhi ya watu Mungu amewaumba na akili na macho, lakini wanashindwa kutumia akili yao, wanashindwa kutumia macho yao, wanatumia akili za watu wengine. Mtu anakuambia twende bwana, wewe unaenda tu, gharama yote juu yangu, usiwe na wasiwasi bwana, usiku kucha, na wewe unaenda kana kwamba huna macho, huna akili. Marafiki. Na leo ukitaka kumjua mtu, haina haja ya kumwekea makachero wamchunguze ma CCTV. Wewe angalia rafiki yake ni nani huyu, inakutosha wewe kumjua huyu ni mtu aina gani. Wewe leo hauwezi kudai kwamba wewe ni mtu mzuri na marafiki zako ni watu wavuta bangi, marastafari, watu wenye kukesha katika maasi, matari kuswala. Utakuwaje mtu mzuri wewe? Chagua rafiki. Na wallahi muulize mtu yoyote ambaye sasa hivi amefitiniwa, ametiwa ndani ya mtihani wa baadhi ya uraibu, muulize yule anayekunywa pombe alianzaanza vipi kunywa pombe, atakwambia ni rafiki yangu ndo aliniingiza. Muulize mtafuna miraa alianza kutafuna vipi miraa, atakwambia ni rafiki yangu ndo aliniingiza. Muulize mcheza kamari, mwenye kujisha na mambo ya riba, mambo ya mziki ya disco na mengineo, ni rafiki. Kwa hivyo chunga sana rafiki ambao unayefuatana naye. Mtume anasema almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Chunga mtu yuko ndani ya dini ya rafiki yake, na angalie mmoja wenu rafiki yako anakupeleka wapi. Huyu rafiki namna unavyoshirikiana naye hapa duniani katika kumaasi Mungu, ndo namna mtakapokwenda kushirikiana ndani ya moto wa Jahannam katika adhabu. Mwenyezi Mungu anasema wa innahum fil adhabi mushtarikun, watashirikiana ndani ya adhabu. Lakini rafiki mwema siku ya Kiyama atakapoingiza peponi, Mtume anasema atakapoingizwa peponi atamuuliza Mwenyezi